Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya stori ambayo tumeona tukusogezee mwanafamilia wa Together Online ni kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kwa kweli kimeshangaza watu wengi sana. Unajua, kwanza hii ni stori ambayo ilikuwepo toka zamani, lakini tulikuwa hatujawahi kukusogezea kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana, so tukaona kwamba nadhani mwanafamilia wa Together naye pia atakuwa anajua nini ambacho kinaendelea, au sio?
Yeah.
Ni ishu nzima ya Diamond Platnumz kuwa kutimiza one, ilikuwa ni 4 4 million subscribers kwenye akaunti yake ya YouTube, yani milioni 4 subscribers, milioni 4 subscribers kwenye akaunti yake ya YouTube.
Ilikuwa ni 4 million
Tunaweza tukasema kwa Kiswahili kwamba amepata wafuasi watu ambao wamemfuata kwenye akaunti yake ya YouTube milioni 4. Kwa hiyo record manake Diamond Platnumz anakuwa ni ndo msanii wa kwanza sasa kwenye hizi tunaita sub-Saharan countries, au sio?
Sub-Saharan country.
Manake tukisema Afrika nzima tunakuwa tunakosea kwa sababu kuna wengine ambao Wako vizuri.
Ambao tuwafahamu.
Unaona watu kama kutoka wapi Misri kule, kuna watu wanapiga sana ya kuna watu wanapiga sana kule subscribers na nini na vitu kama vile.
Misri kule, Morocco, kule Walabuni Walabuni huko.
So Diamond kwenye hizi tunaita sub-Saharan countries, manake anakuwa ni au kwa Kiswahili tunasema nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, manake anakuwa ni mtu wa kwanza kuwa na subscribers wengi kiasi hicho kwenye akaunti yake ya YouTube.
Sub-Saharan jangwa la Sahara.
So siku zote hizo Diamond Platnumz alikuwa bado haja posti kwenye akaunti yake kule kwenye Instagram kuweza kusema kwamba nini ambacho maybe yamepokeaje.
Yeah.
Unajua zile ni kitu kikubwa sana, unajua subscribers milioni 4 ni kitu kikubwa sana.
Sana sana.
So alikuwa bado hajawahi kuposti na kuweza kusema chochote kwa mashabiki. Ndio maana sisi tulikuwa tumeamua kusubiria kwanza mpaka pale ambapo Diamond Platnumz ataweza kuzungumza. So Diamond baada ya kufikisha hao subscribers milioni 4, na tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni ametoka kusherehekea moja kati ya party ambayo ni kubwa sana ya kuweza kutimiza 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube.
Yeah. Billion.
So vile vile pia akawa ni mtu wa kwanza kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na views wengi kiasi kile. Tunatoa Afrika yote kwa sababu kuna wengine ambao tumekwisha kukwambia kwa Misri huko akina nani, kama yule anaitwa Ramadani.
Ramadhan.
Ramadani yeye
B kama tatu.
ana bilioni sijui tatu kabisa views kwenye akaunti yake ya YouTube. So Diamond manake alikuwa mtu wa kwanza kwenye hizi nchi ambazo zipo kusini, Nigeria, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kongo, wapi kule Ghana, wapi, unaona hizo nchi zote hizo, manake Diamond anakuwa anashika hata anaongoza.
Ghana wapi huko, yani zote zile ambazo ziko kusini.
Unaona, so Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa, baada ya kufanikisha hili na lenyewe, akaamua kutusanua kwa kusema kwamba 4 million subscribers on YouTube. Yani ameposti moja kati ya ile ngoma yake mpya ambayo ni ya Simba ile, au sio?
Ya Simba. Yeah.
Ya na jinsi ambavyo alikuwa anapokelewa katika mataifa mbalimbali na nini, ameunganisha zile clip zile mashabiki na nini, so akaja akaandika kwamba 4 million subscribers on YouTube, kwamba milioni 4 wafuasi kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Mashabiki ni
Nasema lisingewezekana pasipo nyinyi. Tukutane Benjamin Mkapa Stadium, niwape shukrani zangu za dhati. Unaona kwamba tukutane Benjamin Mkapa, uwanja wa Mkapa pale, atoe shukrani zake za dhati kwa mashabiki, unajua zile. So leo eh?
Leo tutakuwa na bonge la show pale.
Kumbe ni leo?
Ni leo tarehe 22.
Okay. Tarehe 22.
Yeah.
Kwa leo kumbe atakinukisha pale.
Leo ni hatari hapatoshi kwa wale ambao yani leo nakwambia Haji Manara anakwambia leo ni historia nyingine inaenda kuandikwa. Kwa Diamond atakuwa hapa anapiga bonge la show na atawashukuru mashabiki ya kwa ni leo ndo anapiga show yake pale ya ni ya Simba, lakini na yeye amekaribishwa kwenda kupiga show pale.
Okay. Manake wanasema ndo msanii wa kwanza kwenda, yani Diamond ndo yani kwa mara yake ya kwanza anaenda kuimbia klabu.
Kwa mara ya kwanza klabu ya
Unaona, yani toka ameanza muziki ndo mara yake ya kwanza kwenda kuimbia klabu, kupiga show na nini na vitu kama vile kwa hapa Tanzania.
hapa Tanzania. Washaenda kwenye matuzo tofauti tofauti yale, kuna zile tuzo aendaga siku ni Gaboni sijui kule, afu tena kuna zingine alikuwa anafanyika Misri, alikuwa na perform, alikuwa na tuzo zile za wasanii wacheza mpira, alikuwa anaitwa Diamond anaenda kupiga show.
Okay.
So Diamond Platnumz baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa Diamond Tweet anasema moto. Kuna huyu hapa anaitwa Street Saint anasema moto pia. Naona hapa huyu mwingine anasema kwamba Simba kiboko yao. Akaja akasema kazi kweli kweli. Yaani wana kazi kwa hivyo. Unajua hii ngoma ya Simba bwana hadi sasa hivi ni audio lakini iko namba 1 on trending.
Yeah, yani
Lakini vile vile ukipita pale kwenye comment kule kwenye YouTube kwenye ule wimbo unakuta wana Yanga wako kule wengi sana.
Wana mashabiki wa Yanga wanakuambia sasa tutafanyaje? Mimi shabiki wa Yanga lakini kwa sababu nampenda Diamond, acha nisikilize wimbo huu.
Nampenda Simba.
Sasa utafanyeje? Ndio hivyo, yeye mwenyewe ni burudani, mtu wa burudani, kwa lazima umkubali hata kama ameimbia wa upande wa pili, kwa sababu kama Alikiba, nasikia Alikiba sasa ni shabiki wa Yanga lakini kachukua na Azam.
Okay.
Unaona, kachukua na Azam kaenda anawaimbia, itakuwa ni kesho.
Kweli.
Kesho tarehe 23. Na Alikiba ya Jumapili, siku ya Jumapili atakuwa naye, atakuwa Chamanzi kule na akiamsha naye pia.
Tarehe 23, tarehe 23 kesho. Okay. Okay.
Kwa maana yake Harmonize naye kidogo aende Yanga sana yeye. Aende Yanga na wa balance, yani kwamba wewe na msanii mkubwa, kwamba kuna msanii wetu Harmonize.
Ili kila timu balance. Hivi Harmonize timu gani?
Harmonize sijajua ni timu gani, labda ni Simba naye pia hatujui.
Okay. Lakini apiwe dili naye aingie Yanga kule.
Anataka ingia hata Yanga akaimbia na ile onekana Alikiba yuko Azam, Simba yuko Simba, alafu Harmonize Konde Boy yupo Yanga.
Yanga.
Wana kijani hao.
So Diamond anasema kwamba kwenye hii ngoma ni moja kati ya kitu kikubwa sana, anasema ni indirect. Anasema kwamba unajua anapoimba hivi alafu akija kutolea maybe video na nini inaenda nje, watu wengi wa nje ya nchi na nini wanamfuatilia, wanaona ile kitu. So anasema kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza kushangaa hata watu wanaanza kuuzwa. Unajua zile wachezaji wale wazuri nini wanaanza kuuzwa sababu ya hii ngoma.
Ya kweli wachezaji kabisa.
Watu wanaanza kuifuatilia, Simba Sports Club ni ipi ambayo Diamond ameimbia?
Ya wapi kweli.
Ya mtu msanii mkubwa kama huyu mpaka kuja kuimbia bwana, inaonekana hii ni moto. Unajua zile.
Kwa sababu ana jina kubwa sana Diamond.
Kwa maana yake ni shukrani ambayo ina uzito kwa ndani.
Sana.
Sema ndo hivyo kaitoa katika indirect way. Kuna mesa kwamba wewe ndio leader wao, hakuna mwingine. Kuna mesa kwamba wow, kuna mesa kwamba ads only. Kuna mesa kwamba I love this guy. Kuna mesa kwamba kwa Mkapa kwa moto leo. Good team, good music for the good people. Kwamba good team, good music for the good people.
Okay.
Unaona, naona comment hapa za watu ni nyingi. Kuna wanasema kwamba oh, waite Simba kiboko yao, Simba ni baba lao, Dangote kiboko yao. Hongera sana kipenzi changu Diamond Platnumz, endelea kuwaburuza hivyo hivyo. Huyu anaitwa Official Mary Michael.
Okay.
Anaitwa Official Mary Michael.
Michael.
Mwingine anasema kwamba Simba. Kuna anasema kwamba hongera sana. Kuna anasema kwamba King of Sub-Saharan Countries. Kuna anasema kwamba Simba kama Simba. Kuna anasema kwamba unajua hata hapa kwenye cover hapa maandika Top Sub-Saharan Africa Artist.
Artist.
Kwamba yeye bwana ni moja kati ya wasanii ambaye yeye kinara kwenye zile Sub-Saharan countries katika hii bara la Afrika.
Ndo kiongozi, ndo kinara. Okay.
So comment za watu hapa ni nyingi. Mwingine anasema kwamba Grace, kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Simba na nini na vitu kama vile. So hizo ni baadhi ya comment za watu wale mashabiki ambao wanamfuatilia Simba. So kama wewe ni shabiki wa Yanga alafu design kama unaona kama hujamuelewa, wewe nenda ukasikilize pale ngoma alafu then kuna Salamu Sikia anasema kama hujapenda sikiliza hata Jeje.
Yeah. Hujamuelewa Diamond kwa kuimbia wimbo. Kama hujapenda kwamba Diamond kawaimbia Simba, kawaimbia mimi wakati mimi shabiki yake, mimi basi namkataa. Kasikiza tu hata Jeje, sikiza African Beauty, sikiza nyimbo zingine zote ambazo ni za Diamond. Ushabiki utabaki pale pale, lakini yeye kwa sababu ni shabiki, naye ni binadamu, lazima atakuwa na awe na timu. Viongozi wana timu, mheshimiwa mwenyewe anajifitafitia, lakini anaonekana sasa ni Simba.
Yeah.
Lazima uwe na timu, huwezi kushabikia timu zote mbili.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.